Unajua katika maisha kuna watu wengi sana ambao unakuta kwamba siku yao inapoanza kuna shughuli ambazo wanatarajia kuweza kuzifanya, lakini shughuli zinazowatia uvivu, shughuli ambazo zinawafanya mwisho wa siku hawawi huru kuweza kufurahia maisha waliokuwa nayo, kwamba kuna vitu ambavyo wanafanya lakini ni kama vitu ambavyo ni vya kuamrishwa, shughuli ambazo unakuta mtu anazifanya shughuli za kuweza kushurutishwa kuweza kufanya jambo fulani, sio shughuli ambayo unakuta kwamba mtu anaipenda kutoka moyoni. Na unakuta kwamba inafanya watu wanakuwa na huzuni sana, inafanya watu kwamba wanashindwa kuweza kuwa na maamuzi ambayo yatawafanya waweze kufurahi maisha ambayo wanaishi. Na sio wao tu, unakuta kwamba hata na watu ambao wanawazunguka ni wanaishi maisha ya namna hiyo hiyo, maisha ya kuweza kuendeshwa, maisha ya kufanya kitu cha aina moja hiyo hiyo. Na ni kwa sababu kubwa unakuta ni kwa sababu mtu ni ana shida ya fedha, au mtu anaona kwamba njia nyepesi ya kuweza kupata fedha ni kuweza kufanya shughuli ambazo watu wengine wanatuhitaji sisi tuweze kufanya, na sio sisi shughuli ambazo sisi wenyewe tunaamua kuweza kuzifanya. Umeona? Na inafanya watu wanakuwa na huzuni sana. Mtu unakuwa hauenjoy maisha yako kwa sababu unaendeshwa katika kila sehemu, unafuatiliwa kila sehemu. Utaamrishwa, yani tuseme kama ratiba ya maisha yako sio wewe ulioipangilia, lakini unakuta kwamba kwa asilimia kubwa katika maisha yako ni unafuata ratiba ambayo imepangiliwa na watu wengi sana. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta kwamba watu hawaenjoy kitu ambacho wanakifanya. Ndio maana kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba your occupation is not your destination, kwamba muda mwingine kitu ambacho unakifanya inaweza siwe ni kusudi lako, au inaweza siwe ni sehemu ambayo ulikuwa unapaswa kuweza kuwa, kwa sababu unakuta kwamba hauna uhuru wa kuweza kuongea, hauna uhuru wa kuweza kutumia uwezo uliokuwa nao, kwa sababu unakuta ni unaendeshwa na watu wengine. Lakini kuna muda unaweza kushangaa kwamba unafunguka, unashangaa kwamba kuna watu ambao wako huru kuweza kufanya vitu ambavyo wanavifanya tofauti na wewe. Watu ambao unakuta kwamba wenyewe wanakuwa huru na vipaji walivyokuwa navyo, wanakuwa huru na uwezo waliokuwa nao ndani yao. Na unaweza ukajishangaa kwamba hivi ni kwa sababu gani mimi naishi maisha namna hii. Sasa unaweza kukuta kwamba huu ni wakati wa kuweza kufanya maamuzi ambayo haujategemea kuweza kufanya, licha ya kwamba unaweza kukuta kwamba maisha ambayo unaishi ni yanakuhitaji kuweza kufuata taratibu uliokuwa nayo. Kuna muda inabidi uweze kukata zile kamba za utumwa ulizokuwa nazo, uweze kusema kwamba enough is enough, nataka kufanya maamuzi ambayo yatanifanya mimi niweze kufurahi maisha niliyokuwa nayo. It doesn't matter kwamba nilikuwa napata kitu gani, lakini I have now to fight for my own strength. I have to fight for my talent. I have to fight for my purpose. Uondoe katika yale maisha ya utumwa ya kufanya vitu ambavyo hauvipendi. Uondoe katika ule utumwa wa kufanya vitu ambavyo unakuta ndani yako sio lile kusudi lako, unakuta ndani yako sio maamuzi yako ambayo unafanya. Uondoe katika ulimwengu wa kuendeshwa katika kutumia uwezo wako. Uondoe katika ulimwengu wa kufanya vitu vingine ambavyo havipaswi kuwa navyo. Wasaidie wengine pia, kwa sababu ukishatoka katika ule uwezo ambao unatumiwa na watu wengine kitofauti, inabidi pia uweze kusaidia na watu wengine. Haitajalisha wengine watakuonaje, haitajalisha watu wengine wanaweza kukupinga namna gani, lakini you have to stand for what you believe. Unabidi usimame katika kile kitu ambacho unakiamini. Simama katika mambo ambayo unaamini, fungua na wengine pia waweze kujua kwamba ni vitu gani ambavyo watakao kuviamini katika maisha yao. Kwa sababu siku zote ushatoka katika ule ulimwengu wa kuweza kuamini vitu ambavyo watu wengine wanakuhitaji uweze kuamini na kuweza kuamini kile ambacho unakiamini, lazima kuna watu ambao watakupinga. Na watu wakishakuona kwamba wewe sasa unawasaidia watu kuweza kukata kamba ambazo zinafanya watu washindwe kufurahia maisha yao, lazima utapingwa sana na watu. Ni lazima utaonekana sio sahihi katika maisha yako. Ni lazima utaonekana kama wewe ni mtu ambaye unavunja sheria fulani, lakini at the end of the day ni lazima uweze kuenjoy maisha uliokuwa nayo, na sio mtu kuweza kutumia wewe na unakuta mwisho wa siku kufurahia maisha uliokuwa nayo. Fungua watu wengine kamba waweze kufurahi aina ya maisha ambayo wanapaswa kuweza kuishi, kwa sababu kila mmoja ana aina ya maisha ambayo anapaswa kuweza kuyafurahia. Kila mmoja ana aina ya maisha ambayo anapaswa kuweza kusema yes, I have to live this kind of life. Nataka niishi maisha ya namna hii kwa sababu Mungu ameweza kupatia kusudi ili uweze kufurahia katika maisha yako. Kwa hiyo nataka uweze kujiuliza, je, umekata kamba ya utumwa katika maisha yako? Umekata kamba ya vitu ambavyo vinajitokeza katika maisha yako? Chukua hatua siku ya leo, fungua kamba zile ambazo zinakufunga kuweza kufurahia maisha yako, na mwisho wa siku fungua na wengine ili wote kwa pamoja muweze kuenjoy aina ya maisha ambayo mnaishi. Na imani kwa video hii na kwa story hii fupi ya siku ya leo itakuwa imekufungua na kuweza kujua ni maamuzi gani ambayo utakuwa kuyachukua katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.